Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Lalamika. Na siku zote nilisema nitakuwa naleta tu kama umbea.
Kwa nini? Yes.
Alinifuata Facebook, ameandika kwa Melody Sinzore. Kwa wale ambao mnafuata kwenye Facebook inbox, asanteni sana.
Mm.
Amesema tangu COVID-19 ianze, pasta wa kanisa lao kila siku ni kumpigia mke wake simu akiomba sadaka.
Yes. Mm. Yes.
Mwanamume amelalamika, anasema Melody ni pasta, ni mhubiri, sisi huenda kanisani, kwa hiyo ninaogopa hata kupick hii fight na mke wangu nyumbani.
Huyo pasta
Lakini kila siku pasta anampigia mke wangu simu akiomba sadaka. Anasema bana, unajua kuna corona, kwa hiyo anaomba sadaka, anaomba sadaka, anaomba kaskari, anaomba majani kila siku pasta wa mke wake, na ni pasta wa kanisa lao wote.
hapo nimeonyeshwa na roho.
Kila siku anapiga simu akiomba sadaka.
Nimeonyeshwa na roho.
Asaidikeje?
Nimeonyeshwa na roho.
Kwamba
Huyo pasta si pasta.
ni pasta we
Pasta mla kondoo.
hali kondoo anapiga simu kuomba sadaka.
Nakwambia, ngoja nikwambie, wewe hujui. Ataendelea hivyo, sadaka sadaka, mwisho atakula kondoo. Sikudanganyi.
Usiharibie Pastor Jina.
Hakuna.
What I'm thinking?
Pasta ni mwanadamu na ako na hisia.
No, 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 no. No.
Wacha nikwambie, kwani huyo tu ndo ameona anasaidia sadaka kwake? Haona waumini wengine. Kwa hiyo church huyo peke yake, huyo bibi ndo anakuaga wa kuitishwa sadaka.
What I'm thinking? What I'm thinking genuinely.
Yes, think. Think.
Mimi ninachofikiria ni kwamba huyu pastor akiangalia hii familia, anajua labda huyu mama bado anaenda kazini, huyu mwanamume bado anaenda kazini.
Mm. Yes.
Akiangalia waumini wengine, anaona wamefinyika kidogo. Kwa hiyo anaamua kuomba sadaka kwa huyu ambaye anajua anaweza akapata sadaka.
Pasta pia ana macho. Huyo bibi ni mrembo.
Lazima, mimi sijui.
Basi ukiona hivyo, kuna kitu pasta anaona.
Mimi simjui.
Huyo ni pasta mtaka kitu.
Hapana. 0722200730 0733330015.
Ah,
Alafu unajua usio ukiongelelea vibaya kuhusu mtumishi wa Mungu.
usikubali ndugu, kondoo itakuliwa.
Haufai kuongelelea vibaya kuhusu mtumishi wa Mungu.
Atakula kondoo huyo.
Haufai kuongea vibaya kuhusu mtumishi wa Mungu Mwala.
Pasta ni binadamu.
Lakini haufai kuongea vibaya kuhusu mtumishi wa Mungu.
Yes.
Mbona unamwekelea pastor na anapata?
Huyo ni mla kondoo. Mimi nakwambia huyo pasta, kama ni mimi, huyo pasta anahitaji kichapo.
Unajua
Unapigia bibi yangu, mbona apigii bwana huyo mama?
you guys, kwa sababu wanawake tumeumbwa na roho ndogo, na wanawake tumeumbwa na roho ya kusaidia.
Eh? Oh. Oh, mambo na roho ya kuku.
Wanawake tumeumbwa na roho nyepesi.
Eh.
Na ukiona pastor anaomba huyu bibi, anajua kwamba hii familia ina uwezo wa kumsaidia.
Roho ndogo. Roho ndogo ya kuombwa na pasta.
Jambo Kenya, hello.
Huyo atakula kichapo kama ni mimi.
Sisi tunajua sote hali ni ngumu.
Mm.
Hakuna sadaka ambazo watu wanapata.
Mm.
Wahubiri hawapati sadaka, na kuna watu ambao ama kuna wahubiri mapastors ambao hawana kazi zingine.
That is not an excuse to call my wife.
Ngoja. Kuna wengine ambao hawana kazi zingine, kazi zao ni kuhubiri. Kwa hiyo anapompigia yule mke, si kwamba ati kuna mengine anayohitaji, anaomba tu msaada, sadaka.
Hali ya kiuchumi kwa sasa ni kila mtu, si wewe upigiake bibi yangu hapa ati kwa sababu unasingizia ati corona, ati COVID-19. Kila mtu apambane na hali yake.
Mimi siongei vibaya kuhusu mtumishi wa Mungu.
Anakula kondoo huyo.